Kwa kati yangu mimi na huo mtaa wako, kipi cha muhimu?
Ah, wewe mambo ya mtaa achana nao. Unajua sisi mitaa ndio imetukuza. Kwa hiyo usijali, kila kitu kitakuwa clear, si unaelewa?
Amna, uniambie.
Usijali basi, nitafanya hivyo, sawa?
Utabadilika.
Uko wapi? Nafasi ya moyo, nafasi ya moyo, nafasi ya moyo, nafasi ya moyo wangu.
Usijali.
Nafasi ya moyo. Umeichukua yote, umepanga hema.
Mo.
Dada vipi? Unanikumbatia hapo sikufahamu.
Mo. Kwa hiyo hii mimi unasahau Mo? Hmm? Mo. Nishakueleza mara ngapi kuwa mimi nakupenda? Mo. Au ningekataa kwa sababu ya huyu mwanamke.
Sawa. Wewe uko sahihi kabisa. Lakini yaweza kuwa huyo Mo unayemsemea wewe si Mo mimi. Natambua duniani watu tuko wawili wawili. Yaweza kuwa ni Mo mwingine tofauti na mimi. Mimi sikufahamu kabisa dadangu.
Mo. Leo hii unanikataa kisa huyu mwanamke? Kweli? Kisa huyu mwanamke tu? Haya, poa.
Kumbe unaitwa Mo. Umenileta huko kijijini kwenu uje unizalilishe mbele ya wanawake zako. Afadhali ungekuja mwenyewe basi. Kwa nini mimi unizalilishe mbele ya wanawake zako? Eh? Na yani mnakumbatiana, huoni hata aibu? Eh? Mo, Mo. Basi kama ndio hivyo.
Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Huyu naye Mo huyu.
Ah, nimevumilia mengi, moyo wangu umechoka, ila karibu nashindwa. Macho yananiungua, maana upendo nimeweka kwako, roho imekushika. Naumia moyo wangu, siku nyingi sijakuona. Lini utarudi? Nimekusubiri wewe.
Sasha. Kwa nini dada yangu tangu tumerudi umekuwa ni mtu wa huzuni? Umekuwa ni mtu wa kukaa unalia. Hmm? Hem, jaribu kukaa ukiwa na furaha. Mimi natamani nikuone ukiwa kwenye wakati wako kama uliokuwa nao zamani, mtu wa kucheka, mtu wa raha kila wakati. Lakini sasa hivi toka tumerudi kutoka kule kijijini, umekuwa ni mtu wa kujiinamia, mtu wa mawazo, unakaa unalia kila wakati. Mimi sipendi kukuona kwenye hali hiyo.
Afu kumbe unaitwa Mo. Mo, unadhania kwamba mimi najisikia vizuri? Hmm? Yaani tunatembea barabarani, unakumbatiana na wanawake mbele yangu. Na ndio maana mimi nilikuwa sihitaji twende kwenye hicho kijiji.
Kwa sababu nilijua tu yatatokea haya mambo, lakini hukunielewa na ukawa unanikaripia, unaniforce twende. Nini hiki sasa ulichonifanyia?
Hapana dadangu. Kwanza yule mtu unayemsemea wewe, mimi simfahamu. Amenikumbatia sawa, lakini mimi simkumbuki kabisa kwamba yule ni nani. Wewe dada yangu, siwezi nikakuaibisha mbele ya watu kama vile. Eti yule mtu ningelikuwa namjua au nina mahusiano naye, ninaweza nikafanya kitu kama kile mbele ya dada yangu kweli? Dada yangu, mimi sipendi nikuone kwenye hali hiyo.
Oh, oh,
Furaha yako wewe ni furaha yangu mimi. Nikikuona wewe unafurahi na mimi pia nitafurahi. Usilie dada yangu. Nyamaza, sawa? Sawa dada.
oh, oh. Ah, nimevumilia mengi, moyo wangu umechoka, ila karibu nashindwa, macho yananiungua,
Afu!
maana upendo ni
Wewe Afu!
He, we vipi na makelele yote hayo?
Mimi unaniambia nimekuja hapa na makelele? Haujui nimekuletea taarifa?
Taarifa zipi hizo?
Mo karudi hapo kijijini. Kwamba Mo amerudi hapo kijijini
oh, oh.
Mo kitu gani? Umbea tu. Uwe binti, hauna kazi ya kufanya. Umbea umbea tu. Hebu potea hapa. Mo. Na wewe Afsa, kaniletee jembe. Nakalia umbea tu.
Lini utarudi? Nimekusubiri wewe, simu hazipokewi, majibu hayaji. Kila jioni nakuona kwenye ndoto, nikiamka uko wapi? Nafasi ya moyo, nafasi ya
Leta basi, sasa ya mwisho nini?
Kila shamba lina manyanyaso kibao.
Naomba weusi wanne.
Wanne wamekuwa wawili tu, kwa hela zote na beba.
Wewe tulia basi kwanza babu.
Sasa si umeomba wanne, hawa ni wawili tu, si unaona kiaje mkubwa, si nimekula, lakini umeomba wanne wamekuwa wawili.
Tulia basi. Wewe tulia basi babu, vipi?
Sasa maana yake nimekula mimi, una wanne kwangu.
Oya. Kuwa. Takuzingua.
Zingua na nimekula.
Wa. Takuzingua.
Eh? Sasa nimekula kwa shilingi 10,000, alafu ni 5,000.
Wewe mwanangu unanibishia una
Vijana. Alafu
Wewe mwanangu unanibishia.
wamekuja kwangu ndio nimekula mimi, nipe hela.
Wewe mwanangu nitakuzingua.
Sasa unipe hela sasa.
Wewe mwanangu bana sabana babu.
Sasa unipe hela. Si unipe hela yangu. Kwani shida ni nini? Mimi nataka
Hebu toka hapa babu.
shenzi wewe kusema wewe hata liuaji tu. Hata liuaji tu wewe mshenzi wewe. Tutakuja kufanyia mchongo kijiji kizima, tutakuua wewe.
Wewe faza naye vipi?
Samahani.
Samahani ya nini? Umenikosea nini mimi?
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Yanahusiana na nini?
Yule kijana Mo yuko kijijini.
Kaka, mimi na mazungumzo na wewe.
Safi. Safi. Najua unataka kuongea kitu cha Mungu. Si unahitaji kumfukuza Mungu?
Hapana.
Sasa una mazungumzo gani kuhusu Moses?
Kaka, Mo ni mtaratibu na anajali. Nenda ukamwambie kuwa mimi nampenda, nahitaji awe mume wangu.
Sasa kumbe una kidharau. Una kidharau kidogo umekaa kwenye cheni sasa.
Hamna siku ambayo tushai kuongea mimi na wewe tukaanza vizuri tukamaliza vizuri. Mbona nikaona kama mtu? Kumbe unavizarau. Yaani nikamtongoze Mo. Na vile ninavyomchukia.
Nani?
Mo.
Nani?
Mo.
Si nilimuua?
Ulimuua? Kumbe wewe kijana ni muuaji.
Faza, nikisikia huo mdomo unaofungua kwa watu kunitangaza kuwa niliua, hiyo poromondo yako hiyo, nitajua nini cha kukifanya. Faza, mimi sioni maajabu kukita beto halafu mimi nikapita hivi, halafu na mtu asinijaji kwamba nini nimefanya, kwa sababu mtaa mimi umeniala bana saba namba hapa, kila kitu nakijua, unanijua vizuri. Bon Town kitambo hapa, unanielewa au unasemaje?
Sawa kijana.
Alafu vipi kuhusu ya demu?
We
Faza, kuwa makini Faza, nitakuzingua Faza.
Nimevumilia mengi, moyo wangu umechoka.
Hivi mbona kama unadharau sana wewe? Sina kuuliza. Unaleta kana kupomba wewe, unakutwangela ndinana. Na wewe sipendi dharau dada. Wewe sipendi dharau.
Lakini kaka, wewe nakutegemea, afu wewe ndo ndugu yangu wa pekee. Kwa nini usinisikilize mimi dada yako nachohitaji?
Dada nisikilize sawa? Tena nisikilize kwa makini. Usitake niharibu hii siku. Sawa? Usitake niharibu hii siku. Na ninavyoendelea kukaa mbele yako hivi naweza nikakuumiza pumbavu. Sio nakubotwanga sawa? Pumbavu wewe.
Sijui ni kaka gani hili jamani. Yaani una sijaiwa. Yaani kaka inatakiwa msaidie dada yako kila anachohitaji.
Moyo wangu umechoka, ila karibu nashindwa. Macho yananiungua, maana upendo nimeweka kwako, roho imekushika. Naumia moyo wangu, siku nyingi sijakuona. Lini utarudi?
Je, mimi kuna jambo nimekuitia hapa.
Naam. Linahusu nini?
Nimebadili maamuzi.
Maamuzi gani?
Sitaki kuolewa na wewe. Nimemaliza.
Unanichukuliaje wewe? Alafu sio kama unavyonifikiria wewe. 47 namba nimetulia hapa. Unanichukuliaje wewe? Alafu nikwambie kitu. Yaani nakuoa na story mahali. Wahuni ndo tunao kwa staili hiyo. Unifanyi chochote. Ghetto.
Sasa hivi brother vipi? Mbona unamuonea mtoto wa kike babu?
Babu vipi? Wewe mwenyewe basha nini? Mbona sikuelewi? Ha. Oya. Nimemaliza. Saa 12 nataka nikute maji ya moto. Nimeshaoa fazako anaelewa kila kitu. Alafu na nyie, huu ni mtaa wangu, ninatamba mwenyewe, hakuna boya kuja kuniingilia. 47 namba ninasebenza, ninafyonza tu, hamna mtu wa kunitishia. Mnasemaje? Mnasemaje? Shambani. Ni mademu tu. Kwani nini? Nini?
Kaka, asante. Asante.
Fresh.
Yes.
Asante.
Kaka. Kaka.
Hivi jamaa una matatizo gani wewe nakuuliza? Mbona kwa mtu msumbufu msumbufu? Yaani unamkuta mtu ametulia, unaanza kumchokoza, unamchokoza. Ah, kitu kufanya huja hapa nini?
Kaka, samahani. Mimi nimekuja hapa nilikuwa nahitaji tuzungumze. Maana umekuwa ni mtu wa kunikaripia sana kile unapokuwa unaniona. Nikifanya hiki we ni mkali kwangu, nikisema nishike hiki we ni mkali kwangu. Sasa hapa mimi nimeamua nije ili kusudi tuzungumze. Uniambie kwamba ni wapi nimekosea. Maana mimi sikumbuki, sijui chochote kabisa. Labda kuna sehemu ambapo nishakwisha kukosea wewe. Nilikuwa nahitaji sasa hapo ndio uniambie ili kusudi nikuombe msamaha.
Sasa kama ukumbuki ni kipi ambacho kimekufanya uje unichokoze mimi? Nimekaa natulia, nawaza vitu vyangu vya muhimu. Nawaza vitu vya muhimu. Nimekaa nikatulia kabisa. Ni kipi kilichokufanya uje hapo uanze kunichokonoa chokonoa? Ulikuwa unajua nilikuwa nawaza nini? Ah, basi nipeleke ambapo mimi nilikuwa nimefika, kitu ambacho nilikuwa nakiwaza nipeleke. Unakuta mtu katulia, unaingiza mshenzo. Sasa nisikilize sawa? Tena nisikilize. Yaani katika huu mji hamna mtu ninayemchukia kama wewe. Hamna mtu ambaye hayupo kwenye moyo wangu kama wewe. Wewe unachonitafuta ni ubaya. Unaelewa? Usinifanye mimi nikakuchukia mazima pumbavu. Ulikuwa unajua nilikuwa nawaza nini? Sasa nisikilize tena kwa makini. Umeshaniharibia siku yangu. Ulikuwa unajua nilikuwa nawaza nini? Mara pili usipite mbele yangu mpuzi malaya wewe.
Sasa huyu jamaa anapokuwa ananichukia mimi, shida ni nini? Alafu nikimuulizia chanzo cha mimi kunichukia aniambie. Lakini anakuwa ni mtu mkali mkali. Ah! Basi sawa bwana.
Ila karibu nashindwa, macho yananiungua, maana upendo nimeweka kwako, roho imekushika. Naumia moyo wangu, siku nyingi sijakuona. Lini utarudi? Nimekusubiri wewe, simu hazipokewi, majibu hayaji.